Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi Emilius Mchauru, ambapo wakili mkuu wa serikali Oswald Tibabekomia amesema katika mashtaka hayo nane, Bi Sinare anakabiliwa na mashtaka yote nane, wakati wenzake wakabiliwa na mashtaka manne. Miongoni mwa mashtaka hayo inadaiwa kuwa kati ya Agosti 2012 na Machi 2013 katika jiji la Dar es Salaam, washtakiwa hao wote kwa pamoja walikula njama na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, watuhumiwa hao tarehe 5 Novemba mwaka 2012 katika benki ya Stanbic makao makuu yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam walitengeneza mkataba wa kugushi kuonyesha kuwa kampuni ya Egma itaratibu upatikanaji wa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 550 kutoka Stanbic Benki ya London kwa kushirikiana na Stanbic ya Tanzania, na kisha wao wangejilipa asilimia 2.4 ya fedha hizo. Katika shtaka lingine, watuhumiwa wao wote kwa pamoja kati ya Machi 2013 na Septemba 2015 jijini Dar es Salaam walitakatisha fedha dola za Kimarekani milioni 6 kwa kuzihamisha kutoka katika akaunti za Egma zilizokuwa zimefunguliwa Stanbic Tanzania kwa namba mbalimbali za akaunti, kisha kuzihamishia katika akaunti za benki zingine kama KCB, wakijua kuwa fedha hizo hazikuwa safi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, uliibuka mvutano wa kisheria kama wanaweza kupewa dhamana au la, hatua ambayo hakimu anaendesha shauri hilo amesema ataitolea uamuzi Ijumaa ijayo, na hivyo washtakiwa wamekwenda rumande. Katika kesi nyingine, mbunge wa Sumve Mheshimiwa Richard Ndassa amepandishwa katika kizimba cha mahakama hiyo mbele ya hakimu huyo huyo akikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo kujihusisha na vitendo vya rushwa ya shilingi milioni 30. Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ambapo Mheshimiwa Richard Ndassa mbunge wa Sumve pamoja na aliyekuwa kamishna wa TRA na wenzake wawili wamefikishwa mahakamani hapa kwa nyakati tofauti tofauti, lakini pia kwa makosa tofauti tofauti. Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.